Wife, wananchi wote wa Narok Town Ward. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimie kijana wenu Masikonde, hebu tusalimie, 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 tusalimie. Bas, namna hiyo. Siko sawa sawa? Your Excellency, tumefika hapa kama jamii ya Narok Town Ward kwa ujumla kuja kusema asante. Your Excellency, ni jambo ndogo sana kwa matamko, lakini kwetu na kwangu kama Mheshimiwa Bwana Masikonde, His Excellency, mimi nasema asante sana. Asante kwa kunifanya mtu wa kuheshimika katika jamii na katika nchi nzima. Asante kwa kuniruhusu katika chama chetu hiki cha DCP changa, chama changa kabisa, kushika hii rungu ya uongozi na kuongoza mji mkubwa kabisa wa Narok Town. Asante kwa kuniunga mkono, kwa kunipatia resources zako na kuhakikisha kwamba nimeshinda ili niweze kusaidia jamii zote ambazo zinaishi pale Narok Town. Tumekuja hapa sio kwa jambo lingine, sisi kile kimetulete hapa mam ni kuja kuwaambia asanteni, asanteni kwa kukomboa mji wa Narok. Tumekuja hapa, hawa wangwana wote hawa ndio wale ambaye walikomboa nchi yetu kwa kuchagua kiongozi wa kwanza kabisa katika chama chetu cha DCP. Hawa ambaye wameketi hapa, hawa His Excellency, hawa ndio walipatia chama cha DCP heshima. Hawa ndio walipatia chama cha DCP ushindi. His Excellency, ukiwa umeketi hapo, vile vile wananchi wangu wa Narok Town nasema asanteni. Wacha Mungu awabariki, wacha Mungu alinde mji wetu na awalinde hata nyinyi vile vile. Asanteni kwa sababu nilipowaomba tuje hapa tuseme asante, mulijitolea, mukatoa mali zenu. His Excellency, hao wangwana wametoa mpaka mifugo yao kwa ajili ya upendo ambaye wako nayo kwa sababu ya hii familia. Ninasema asanteni sana. Hawa wangwana hawajakujia kitu kingine, wamekuja kukuambia asante na kusindikiza kiongozi wao. Siku ya leo ni siku ya shukrani. Nikimalizia, His Excellency, tunataka kuomba hivi. Wale wangwana wale ambaye wamepora nchi yetu mpaka imebakia kuwa kama skeleton, sisi hatuwaachi. Sisi kama wakaaji wa Narok Town na wananchi wa Kenya nzima, sisi hatuwaachi. Wale wangwana, ajenda yetu kubwa tunapolala, tunapoamka, tunapokula ni kuhakikisha Kasongo ameenda nyumbani. Hiyo ndio ajenda yetu, His Excellency. Hatuna kingine. His Excellency, hii jamii ya Wamasai hawajakuita Rigathi Gachagua, hawajakuita Deputy President, wamekuita the incoming President, the sixth of the Republic of Kenya. Na hii ni jamii ya Wamasai. Hii ni jamii ya Wamasai. Nejo oshi Irmaasai, erisio Irmaasai onyoo? Erisio Irmaasai onyoo? Pameni munye nkutuk. Emeaku? Emeaku? Haya. His Excellency Rigathi Gachagua for His Excellency Rigathi Gachagua for State House. Hawajasema Wamunyoro, wamesema State House. Na sisi kama jamii ya Wamasai, unapolala wachana hata na mlima. Sisi jamii ya Wamasai tuko na matumaini makubwa sana Na imani yetu yote, frustration zetu zote, hali ya mashamba yetu jinsi inavyoporwa kule Narok, sisi tumeekelea mikononi mwako, na tunajua na tunaamini kupitia maombi yetu na ya mama yetu huyu Rigathi Gachagua ataenda kukomboa jamii ya Wamasai. Si namna hiyo? Kile tunaomba ni hii tu, utakapokuwa rais wa nchi ya Kenya, kwa sababu utakuwa 2027, na the ground inasema hivyo, hii kiti ambaye imefanywa ya goons katika taifa letu la Kenya, wakati Nkaissery alikuwa pale, hata sikuwahi sikia hiyo jina goons, nilikuwa naipata tu sijui hata wapi, hata haikuwa dictionary. Wakati Saitoti alikuwa pale, sisi hatukuwahi sikia jina goons. Wakati Lenku alikuwa pale, sisi hatukuwahi sikia jina goons. Huyu Murkomen huyu, wewe Murkomen, wewe, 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 2027 hiyo kiti kama jamii ya Wamasai tunaikujia. Si hata Ngogoyo ametosha? Si Ngogoyo ametosha? His Excellency, tuchungie huyu. Tuchungie huyu. Huyu hapana Mkikuyu. Huyu hapana Mkikuyu. Huyu ni kijana wetu wa jamii ya Wamasai ambaye amekuwa na msimamo mkali kabisa kuliko hata vijana wengine wetu kama hii Ledama ya manywele. Si namna hiyo? Si huyu amesaliti kaunti mzima? Kwani siku hizi mnasikia akiongea? Meshiba tumbo iko huko. Meshiba kabisa. Na unajua alishiba kwa nini, His Excellency? Hii rungu hii. Hii rungu hii kwa jamii ya Wamasai hii, His Excellency, hii ikipotea mimi nakuwa wazimu. Na hii rungu ikivunjika, His Excellency, Mungu amekataa uongozi wako. Ile tabia alienda pale, ile rungu yake ikavunjika. Si mliona ilivunjika? Si kwani nani ajui hiyo rungu ilivunjika? Hapo uongozi yake iliisha. Iliisha kabisa. Hiyo hata hakuna haja ya agenda. Ledama atakuwa kweli tena? Si ilivunjika? Ilivunjika. Na ndio unaona siku hizi hana agenda hata moja kwa ajili ya hii jamii ya Wamasai. Shamba zetu zinaenda, haongei. Amefanywa bubu kwa peanuts, kitu kidogo kidogo. Sisi tumesema kama nchi ya Kenya, sisi ni Ol Kalou. Sisi ni Ol Kalou. Wananchi mnasemaje? Wananchi mnasemaje? Sisi vile vile tunasema sisi ni Narok Town. Sisi ndio na nchi ya Kenya inasema hivyo. Ati wananchi mnasemaje? Sisi ndio nani? Narok Town. Na hii wa jamaa mimi nilikanyanga. Nilikanyanga na sisi hatutawahi wasamehea. Mulikuja mpaka polling station, mkapiga kura zangu ballot boxes risasi. You shoot the ballot boxes. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Lazima tutakumbuka na hatutasahau. Ol Kalou mlijaribu, lakini ile sekunde 30 niliwapatia mtoke pale, mlitoka. Na 2027 hiyo ilikuwa kionjo. Wewe tunakubakishia kura tatu tu na ya kukusindikiza nyumbani. Si namna hiyo? So sisi tunataka kumalizia tukisema hivi, our bare minimum as a Narok County, tumesema chama ya DCP kwa uchaguzi ambao umepita ndio kinachoongoza pale Narok County. Hiyo ndio ilishinda. Tulikuwa na UDA, tulikuwa na Jubilee ilipata kura 72. Hiyo UDA nilichapa, nilipea kura 25. Mimi nilikuwa na kura 8,700. Hiyo ndio kura nilitandikia ule jamaa. Wakasema lazima wapige ballot boxes risasi ili ile margin isikue juu kabisa. Na leo tunataka kutangaza hapa, His Excellency, pale pale si tafadhali. Governor ambaye ataingia 2027, na tunawapea mwezi mbili tu.
Lazima mkuje katika chama tawala, chama ambacho ni D, chama ambacho ni D. Sisi hatutakubali negotiation. Kwa nini tukubali negotiation na chama yetu ndio inatawala? Mtakubali wananchi? Hebu nione wale wamesema hawatakubali. Hebu nione, hebu nione, hebu nione. Yes, ndio wamesema hakuna. Sisi lazima tulete governor na His Excellency, hapana danganywa. Chama chetu kiko na umaarufu mkubwa kabisa. Mimi nilienda Emurua Dikirr. Mimi kijana mdogo amezaliwa jana hapa Narok Town. Nilitoka na kura 11,000. Mimi Masikonde. Na je, kama ni His Excellency angekuja hapo? Sio tungebomoa? His Excellency, hiyo watu hawakushinda. Hiyo watu waliiba. Si namna hiyo? So unapoenda katika ile meza, tunataka kuomba viongozi wetu. Nilisikia juzi mkikashifu chama chetu. Sisi hatutaki maneno ya maneno mingi. Sisi nyinyi tupeeni formula yenu basi. Kama mnaona hii yetu iwezi komboa hii nchi, si mtuletee formula. His Excellency akisema watalii wetu wangoje kule mpaka nchi yetu ikuwe safe, hiyo ni makosa kweli? Yes, mtupe time kidogo turekebishe nchi yetu hapa wa internal affairs, alafu mkuje nchi ikiwa safe, si ndio? Si wamenyamaza hii watu? So His Excellency, sisi tunashukuru, tunasema asante. Kule Narok tumejitayarisha, na zaidi ya yote na kushukuru kwa kukubali chama chetu kiendelee kugrow. Leo umenifungulia hii milango, hujanifungulia peke yangu. Nimekuja hapa kama firstborn wa DCP katika nchi nzima, nimekuja hata mimi nimezaa. Si mmeona tuko na aspirant hapa wa governor? Si tumeingia hapa? Si mmeona tuko na mbunge Kirimboti? Yes, hiyo chama lazima ifunguliwe, watu wang'ang'ane pale, wasikize ground. Sisi kama chama tusikize ground, tupate kiongozi ambaye wananchi wanataka. Na wote ni wetu. Na hata ule mwenzetu mimi nilimwalika kwa sababu lazima ningekuja kuwaambia asante. Na ndio huyu leo tuko na senator na tunaendelea kupata hawa ma MCA wote ambao wale reach out na wamefika hapa. Kwa hivyo mimi nasema asanteni, tuendelee kushikilia chama chetu, tupende chama chetu, tuzungumze, tushawishi pale kwa ground, na mimi najua hapo mbele ni kuzuri. Si namna hiyo? Hebu tuonyeshe kwa ishara harambee! Harambee! Hebu tukupige makofi mazuri mazuri, tukaribishe mentor wetu Bwana Ngogoyo ili naye aje aweze kuzungumza na nyinyi, na atakapokamilisha His Excellency tutapata nafasi ya kutambua hiyo familia ya Rigathi Gachagua. Waje watakuja hapa baadaye aweze kuwasalimia, awajue, alafu aspirant wote tutakuja hapa ili tuweze kuvikwa kofia, tupokelewe rasmi katika chama cha DC. Asante.
Tumpigie Masikonde makofi mazuri. Asante sana. Tumempatia nafasi nzuri kwa sababu ndio MCA wetu wa kwanza kwa Jamhuri ya Kenya kuchaguliwa kwa chama ya DCP. Ndiye alitangazwa wa kwanza. Wengine walifuata pale Kariobangi na kule Kisa, lakini tunajivunia sana kama watu wa Narok na Kajiado na jamii ya Masaini kupata Masikonde. Your Excellency, our second deputy president, pamoja na mama yetu Mama Dorcas, wakaaji wa Narok, hamjambo wote? Andasoba pogen, mko wazima? Kwa sababu ya masaa najua mmesafiri usiku, na kwa sababu bado kuna safari iko mbele, yangu yatakuwa machache.